Mambo ya masumbo ya kwa haraka haraka katika anga za kimataifa, ligi kuu ya kandanda England imeendelea kutimua vumbi leo kwa kuchezwa michezo saba, huku mchezo mmoja ukiwa dimbani hivi sasa tunavyozungumza. Katika pambano la mapema kabisa, Manchester United wakicheza dhidi ya Arsenal katika uwanja wao wa Old Trafford wamelazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya timu ya Arsenal. Juan Mata alifungia Manchester United bao la kuongoza, huku Olivier Giroud akisawazisha bao hilo katika dakika za lala salama. Katika matokeo mengine ya michezo hiyo ya ligi kuu ya kandanda ya England, Man City wamekaribia vinara ligi hiyo majaguaji Liverpool baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 wakiwa ugenini dhidi ya timu ya Crystal Palace, na mabao yote mawili yakifungwa na nyota aliyemaliza tofauti zake na kocha wake Pep Guardiola, huyo ni Yaya Toure. Majaguaji Liverpool wenyewe wanazidi kukalia usukani ligi hiyo wakiwa na alama 27 licha ya kubana mbavu na Southampton katika mchezo uliokwenda suluhu bin suluhu, huku Everton wao wakitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Swansea City. Katika matokeo mengine kwa michezo iliyomalizika hii leo kwenye ligi ya kandanda ya England, Sunderland wameona mwezi baada ya kuwashinda Hull City mabao 3-0. Bingwa mtetezi Leicester City yenyewe akionja shubiri baada ya kunyuka mabao 2-1 dhidi ya Watford, huku AFC Bournemouth wakiwanyuka Stoke City nyumbani kwao bao 1-0. Mechi ambayo inaendelea dakika ya 36 ni kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya West Ham United na West Ham wanaongoza bao 1-0. Dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huu. Habari nyingine kemkem za michezo na burudani ni kesho asubuhi katika Jambo Tanzania hapa TBC Taifa, TBC 1 kwa mradhi, saa 12 na saa 1 za asubuhi.